Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Grace Mwangi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema kwangu na amekuwa mwaminifu. Niko na ushuhuda ya kwamba anaokoa na anadumisha. Ni kwa sababu mimi ni mmoja ambaye ameniokoa na amenidumisha. Niko hapa mtazamaji wangu na nikaweza kukuletea neno la Bwana, na najua ya kwamba Mungu atapata kukubariki na pia Mungu ataweza kusema na wewe kwa sauti yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka nikaweza kuomba na tukaweza kuanzia. Baba yetu, tunakuja mbele zetu zako, ninakushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante tuendapo kusikia neno lako na sauti yako Bwana. Twakuomba Bwana ukapate mfalme kunena nasi, nasi tutazidi kukutukuza na kukuhimidi. Nena nasi kulingana na mapenzi yako Bwana, nasi Baba yetu tutasikia sauti yako, na Baba yetu utatusaidia kuifanyisha kazi katika jina la Yesu. Uhimidiwe Bwana na utukuzwe, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ametupatia na nikaweza kuleta neno la Bwana, na najua kwamba tutabarikiwa. Siku ya leo nataka tukajifunze kidogo kuhusu kumtumainia Bwana ama kuwa na matumaini kwa wale wote wanajuana na Kristo. Ni kwa sababu mahali popote unanisikia, kama unajuana na Kristo, nataka kukwambia ya kwamba hakujalishi umefika mpaka wapi, hakujalishi mapato ambayo umepatana nayo, hakujalishi mambo ambayo umepatana nayo katika maisha haya, lakini kama unajua Kristo ama kama unajua Yesu mwana wa Mungu, yeye ataweza kukushika na kukuongoza. Na ndio neno langu ama siku adhimu yangu siku ya leo ni kuwa na matumaini kwa wale wote wanajuana na Kristo. Ni kwa sababu kama unajuana na Kristo, Yesu lazima akaweza kukua pamoja na wewe. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote unanisikiza, ni vizuri ukaweza kujielewa ya kwamba kama unajuana na Kristo, Mungu atakupatia matumaini katika maisha yako yote katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka nikaweza kusoma neno la Bwana na najua kwamba tutapata kubarikiwa na Mungu ataweza kututenda mema. Ni kwa sababu kubarikiwa ni wale wote wanamtumainia Kristo ama wale wote wanajuana na Kristo, ni kwa sababu kesho yao ni nzuri kuliko leo. Yaweza kuwa kesho ya leo yako unaona kana kwamba hakuna mwangaza, lakini nataka kukwambia ya kwamba kama unajuana na Kristo, ninakuja kukuhakikishia ya kwamba kesho yako ni njema kuliko leo. Kwa hivyo nataka nikaweza kusoma maandiko ambayo iko Job 14 verse 7, inasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ikikatwa itachipuka tena, wala machipukizo yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hukufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana asifiwe. Nataka kuongea na wewe ambaye unamtumainia Bwana, ambaye unamjua Kristo, ambaye unaenenda kwa njia za haki, ambaye njia zako ni sawa mbele za Kristo. Nataka kukuambia ya kwamba kubarikiwa ni wewe, ni kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko leo. Na ndio maandiko ya Bwana inasema ya kwamba kuko na matumaini ya mti ambao umekatwa, ni kwa sababu itachipuka tena. Yaweza kuwa maisha yako ilikatwa, yaweza kuwa hauna matumaini ya kesho, unaangalia maisha yako ya kesho unashindwa utatokea wapi. Ni kwa sababu ya giza totoro ambayo unaona katika maisha yako. Niko hapa kukuambia mtazamaji wangu ya kwamba kuko na matumaini ya kwamba hata mti kama umekatwa kutachipuka tena. Na wewe nataka kukwambia ya kwamba hata kama maisha yako imekatwa, hata kama unaona kana kwamba hakuna kesho, hata kama unatazama watoto wako unaona kana kwamba hakuna mmoja atakaotokea, nataka kukwambia ya kwamba kama unamtamania, kama unamjua Kristo, ama kama matumainio yako iko kwa Kristo, kesho yako nzuri. Wacha kuacha kuogopa, wacha kukubali moyo wako ukafadhaike, wacha kuona kana kwamba ati kesho yako sio njema. Niko hapa mtazamaji wangu nikwambie ya kwamba wewe unajuana na Kristo, wewe kana kwamba wewe umesimama, wewe umekata kauli ya kuenenda kwa njia za haki. Nataka kukwambia ya kwamba haupotezi. Ama hakuna kitu Utaweza kupotea. Ni kwa sababu nataka kukwambia ya kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo, na ndio maana ninakusomea hapa ya kwamba ina Job 14 verse 7 ya kwamba kuko na matumaini ya mti umekatwa, ni kwa sababu kuko na matumaini ya kuchipuka. Na wewe yaweza kuwa maisha yako imekatwa, yaweza kuwa mwito wako ulikuwa mkubwa sana na unaona kana kwamba mwito wako ni kana kwamba kuko na giza. Nataka kukwambia ya kwamba usijali, wewe kaa katika Kristo, wewe dumu katika njia za Bwana, wewe enenda kwa njia za haki. Ni kwa sababu mwenye alikuita ni mwaminifu. Hii siatangi nyuma kusema ya kwamba mwenye ametuita ni mwaminifu. Hata kama hauoni matumaini ya kesho, hata kama unaona maisha yako ni kana kwamba imepiga mwamba, nako hapa kukwambia ya kwamba kuko na Mungu ambaye alikuita, Mungu ambaye anaweza kukuinua akuweke mahali pa juu. Ni kwa sababu anasema ya kwamba yeye ndiye anajua ya kuinua mnyonge, anamtoa mafumbwini, anamuweka juu, anaketi, wanakula na mfalme. Naongea kuhusu huyu Mungu, naongelea kuhusu huyu Jehova ambaye ameweza kukuweka uhai, ambaye amekuokoa, ambaye umeweka tumaini kwake, ambaye wewe bado hujaondokea njia za Bwana. Nataka kukwambia kubarikiwa ni wewe, na ninataka kukwambia kwamba shikilia Kristo mpaka mwisho, hata kama unaona kana kwamba hakuna mwanga katika maishani mwako, mwenye umemwamini ako na mwanga. Yeye ndiye alileta mwanga duniani hii, na kama yeye ndiye aliweza kuleta mwanga na ndiye huamuliza giza asubuhi ikaondokee mwangaza, hivyo ndivyo ataamuliza giza iliyo katika maisha yako ikaweza kuondoka, ili Mungu akaonekane katika maishani mwako. Hakujalishi mahali ulipo, hakujalishi mahali unaombolezea, hakujalishi mahali umefikia mwisho. Nataka kukwambia kenye kitakusaidia mtazamaji wangu ni kusimama imara ukamwamini Kristo na nguvu zake. Ni kwa sababu tuangalie mtu mmoja ambaye anaitwa Joseph. Joseph ni kana kwamba alikuwa maishani mwake, ungeangalia maisha ya Joseph wakati aliweza kuuzwa na ndugu zake, alikuwa naona kana kwamba hakuna kesho. Wakati waliweza kumchukua wakaweza kumweka katika simo, wakaona ya kwamba haitoshi, wakaweza kuambiana na tumtoe katika simo hii. Wakati Joseph alikuwa katika simo, hakuwa anaona kutokea kwake, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Joseph, kwa sababu ya vile Joseph alikuwa ako na ushirika mzuri na Bwana. Hata kama aliweza kuwekwa katika simo, hakuondokea Jehova, hakumkana Kristo. Na wewe nataka kukwambia ya kwamba usimkane Kristo, usiondokee Jehova, usiondokee njia zake za haki. Wewe zidi kuenenda kwa njia za haki na Mungu atakusaidia. Ni kwa sababu wakati Joseph alijielewa ya kwamba sitaweza kuondokea Kristo, ni kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ako na neno letu langu la mwisho. Wakaona ya kwamba haitoshi, wakamuondoa, akaweza kusema ya kwamba aondolewe, wakamuuza. Wakati walimuuza katika nyumba ya Potifa, nashukuru Mungu kwa sababu ya Joseph. Ni kwa sababu hata kama aliuzwa, kuko na mambo ambayo angefanya kwa ile ya nyumba ili asiweze kuwa mtumwa. Wangeweza kulala na mke wa mfalme, lakini kwa sababu ya Joseph vile aliweka ushirika wake ukiwa sawa na Mungu, hakiweza kuwazi. Na wewe nataka kukwambia ya kwamba hata kama unaona kana kwamba hakuna matumaini, usije ukaondoke katika njia za Bwana, usije ukajitafutia njia za mkato. Wewe simama imara, usimame na Mungu wako mwenye aliyekuteua, mwenye aliyekuita, mwenye amekuleta dunia hii, bado hajamalizana na wewe. Ni kwa sababu niko hapa mtazamaji wangu, nikwambie jambo moja, hata kama unaona kana kwamba maisha yako imekatwa, kuko na kesho, kesho yako ni nzuri. Na ndio maandiko inasema ya kwamba ati kuko na matumaini kwa mti umekatwa, kwa sababu itachipuka tena. Ninataka kukwambia ya kwamba Mungu bado hajamalizana na wewe na Mungu bado anakuwaza. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya maandiko yake inasema ya kwamba kenye kinahitajika ni ya kwamba hii mti hata kama umekatwa, iwe mizizi yake itafikia maji, na kwa sababu ya ile harufu ya maji, hiyo mti lazima ikachipuke na ikatoe matawi. Na wewe kama umejishikanisha na Kristo, na wewe kama uko ndani ya Kristo, nataka kukwambia ya kwamba huyo uko ndani yake atakubalia ukaweza kuondoka na kung'aa. Ni kwa sababu yeye ndiye anakubalia watu wakang'ae, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nataka kukwambia jambo moja, usije ukaondoke, usije ukaondokee nguvu za Bwana, usije ukadharau ile huduma Mungu ameweka mbele ndani yako kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya mambo ambavyo umepatana nayo. Unatazama unaona kana kwamba hakuna kesho yako. Nataka kukwambia ya kwamba kesho yako ni nzuri, ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ati inahitajika tu ule mti ambao umekatwa mizizi yake iwe imefikia maji, na harufu tu ya maji, hiyo mti utachipuka, na sio tu kuchipuka, itatoa matawi. Na we Mkristo, nataka kukwambia ukijiunganisha na huyu Jehova na usiweze kuondoka kwa njia zake, ukijiunganisha na Mungu mpaka mwisho, nataka kukwambia ya kwamba Mungu lazima akakuinue, akakuketishe, akakuinue mahali pa juu, akaweza kuachilia chochote alikuahidia. Tazama, ametuahidia, kuko na ahadi nyingi ambayo Mungu ametuahidia. Niko hapa kukwambia ya kwamba usione kwa sababu ya mambo ambavyo umepatana nayo, unaona zile ahadi ya kwamba hasitafikia. Niko hapa mtazamaji wangu, nikwambia ya kwamba kila ahadi Mungu wako alikuahidia, yeye ni mwaminifu, atakutimizia na wewe utafurahia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kukwambia ya kwamba mtazamaji wangu, ya kwamba usikufe moyo. Usiondokee njia za Bwana kwa sababu ya mapito. Usionekana kwamba hakuna kesho. Niko hapa kukwambia ya kwamba mwenye alikuleta dunia hii, yeye ndio ako na kesho yako, na yeye huamuliza giza ikaondokee mwangaza. Hivyo ndivyo ataamurisha maisha yako ikakupatie njia katika jina la Yesu Kristo. Wewe inua imani yako kiwango ya kwamba Mungu ambaye unamwamini huyu ndio ako na jibu ya maisha yako, na ukimwamini, ukimtazamia, yeye ataleta suluhisho. Na ndio maandiko inasema ya kwamba ati nimeinua macho yangu nitazame mlimani. Wewe nataka kukwambia kwamba inua macho yako ukatazame Kristo, ukatazame mwenye alianza kazi njema ndani yako, yeye atakupatia matumaini. Matumaini yako ya kesho iko na Kristo. Na ndio niko hapa nikwambia ya kwamba wewe kama unajuana na Kristo, ukaweke matumaini yako yote kwake, na nataka kukwambia ya kwamba hautahaibika. Usijali, usione kana kwamba ujidharau, usijidumishe kwa mapito ambayo umepatana nayo. Nataka kukwambia simama imara, ukamgoje Bwana, na yeye Mungu alikuleta dunia hii atakushughulikia. Nataka kuomba na wewe bado haujaokoka, na najua ya kwamba ukimwamini Bwana yeye, wewe unaona kana kwamba hakuna matumaini katika maisha yako. Ukimwamini Kristo Mungu ataweza kuanzia kazi njema ndani yako, na kwa hakika Mungu atakushika na kukuongoza. Ukaweza kuomba nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimegundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, naomba ukaniokoe, niokoe, uondoe jina langu katika kitabu ya mauti na ukaandike jina langu katika kitabu ya uzima. Nimeokoka na nimeamini. Amen. Nataka kuomba na wewe mtazamaji wangu. Wewe unasikia ya kwamba ni kana kwamba umefika mwisho. Unaangalia unaona kana kwamba hakuna matumaini ya kesho. Kama vile maandiko inatuambia ina John 17 ya kwamba kuko na matumaini ya mti ambayo umekatwa, ni kwa sababu itachipuka tena. Inahitajika tu ile mti mizizi yake ifikie harufu ya maji, na ikifikia harufu ya maji, nataka kuambia ya kwamba hiyo mti lazima ukaweza kuendelea, na lazima matawi yake ikaendelee Kukua katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe unanisikiza mahali ulipo, kama unamjua Yesu na kama unajuana na huyu Kristo, kama Yesu ni Mwokozi katika maishani mwako, wacha kujali kwa mambo ambavyo imekupata. Yeye ambaye umemwamini ako na neno lako la kesho, ako na neno lako la mwisho, na yeye ataweza kukuletea jibu la maisha yako. Muamini na umtumainie yeye peke yake. Ni kwa sababu wakati utamtumainia peke yake, kuko na jibu katika maishani mwako katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sababu ya mtazamaji wangu. Baba, umenituma kwake nikaweza kumwambia ya kwamba kuko na matumaini kwa mti ambaye umekatwa. Amelia kwa ajili, anaonekana kwamba maisha yake imekatwa. Amelia kwa sababu kazi ya mikono yake imefika mwisho. Lakini ninakushukuru Bwana ni kwa sababu wewe ndio umetuambia ya kwamba wakati tunaokuamini wewe utatupatia matumaini katika maisha yetu. Bwana, saidia mtazamaji wangu mahali popote alipo, ukajenge imani yake, akazidi kukugoja na wewe ukakuwa kwa upande wake. Muelekeze kwa njia zako Bwana, akaone mwangaza mfalme, akakutukuza na akakuinue. Uhimidiwe Bwana, ukileta matumaini katika maishani mwa Mkristo huyu ambaye amekuamini na njia ya kiajabu katika jina la Yesu. Uhimidiwe mfalme, ukiwafariji na ukiweza kuinua mioyo yao, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu na Mungu akutende mema. Shalom, shalom.